Habari mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yangu, leo nawaletea dawa ya mtu mwenye chunusi au uso wake unakuwa na mabaka mabaka, hautelezi, sio mlaini. Dawa hii ni nzuri sana na pia sio gharama. Tutahitaji baking soda yetu kijiko kimoja, kijiko chenyewe kitaisha, tutatumia nusu kijiko. Pia tutahitaji limao letu nusu, nalo haliwezi likaisha, japo inategemeana na wewe unataka uapply sehemu gani. Kama ni usoni tu haliwezi likaisha, kama utaapply na pengine inaweza likaisha au likapungua. Ndio maana hatuwezi tukasema kipimo. Tutahitaji baking soda yetu hii hapo kama mnavyoiona. Pia tutahitaji limao letu ila hapo. Baada ya hapo tutaanza maandalizi ya dawa yetu. Tutachukua nusu kijiko cha baking soda hicho hapo mnavyokiona. Baada ya hapo utaweka kwenye sahani lako, kisha utakamua limao, utachanganya kwenye baking soda yako, utachanganya vizuri. Utaangalia mwenyewe kwamba mchanganyiko wako umekuwaje. Haitakiwi mwepesi sana au uwe mzito sana, ndio maana hapo naongeza kidogo limao letu, kisha utachanganya vizuri. Baada ya hapo, mchanganyiko wetu mnauona unavyotembea, haitakiwi hivyo, itabidi uongeze baking soda kidogo. Hatutapima, tutaweka tu kama nilivyowaambia mara ya kwanza. Sio lazima utumie vipimo, mwenyewe utaangalia uzito. Uzito mtauona unaohitajika. Utachanganya vizuri kama hapo mnavyoona, kisha changanya, weka mchanganyiko wako uweze kuwa uonekane vizuri kabisa. Changanya vizuri. Baada ya hapo, mchanganyiko wako utakuwa tayari. Kisha paka usoni, paka uso wako wote, hakikisha usiingie tu machoni mchanganyiko wako huo. Wacha ikauke ndani ya dakika 15 au 10, cha msingi ni yenyewe ikauke. Ikishakauka vizuri, osha na maji ya uvuguvugu, kwa sababu uso hautaki maji ya moto sana au maji ya uvuguvugu. Baada ya hapo, subiria kwa muda ndio ukapake mafuta yako. Mchanganyiko huu niliotengeneza hivyo hivyo mnavyouona, pia unatibu tatizo la mtu mwenye weusi kwapani au pajani. Chukua kiasi kidogo cha huo mchanganyiko, weka kwapani na sehemu ya paja ambapo ni peusi, acha ikauke. Baada ya hapo ndio kaoshe. Fanya hivyo kwa siku mara moja. Nitaonyesha jinsi ya kuandaa uso. Jinsi ya kuandaa uso kabla huja apply kitu chochote usoni, mfano kuweka maski yoyote ile au mchanganyiko nilioonyesha, japo unaweza ukafanya tu pasina kufanya hivyo, lakini vizuri zaidi ukaanza na hii hapa, kisha ukafuatisha maski yoyote ile au scrub yoyote ile au hivi nilivyowaonyesha. Utachukua maji ya uvuguvugu kama niliweka kwenye beseni, kisha uchukue shuka lako au kitenge chako ujifunike, ujifukize.
Hakikisha uso wako unatoka jasho za kutosha, jasho zote zitoke, maana yake uchafu utakuwa unatoka usoni, utoke uchafu wote. Na hiyo inasaidia hata kama mtu ana chunusi zimefunga zitafunguka. Isitoshe uso utatoka uchafu wote. Kama kwa kuna makunyanzi yote yale yote yatafunguka vizuri. Baada ya hapo sasa uso wako umeshatoka jasho la kutosha, nenda ukanawe vizuri, ukaoshe uso wako kwa taulo, kisha ndio upake maski yoyote unayotaka kuapply. Baada ya hapo matokeo utayapenda zaidi kuliko unavyofikiria, kuliko ile kuona tu maski hapo. Unajua watu ngozi tunatofautiana, kuna mwingine akipaka tu matokeo yanakuwa positive faster, lakini kuna mwingine matokeo yanakuwa tofauti, na hiyo yote inasababishwa kila mtu alitumia mafuta gani kabla uso wake kuharibika. Mfano kama mimi uso wangu umeharibika kwa sababu nilikuwa natumia, leo natumia lotion hii, kesho hii, leo hii, kesho hii, na hizo zote lotion zilikuwa zina chemical. Kwa hiyo umefanya uso wangu uwe na mabaka mabaka, hata nikipaka lotion yani uso unawasha, uso haueleweki. Sasa dawa hii ni nzuri sana, ukifanya hivyo ndio uka-apply chochote kile usoni, ndio matokeo yataweza kuonekana vizuri. Wewe chemsha maji yako vizuri ya moto, jifukize, fanye hivyo angalau kwa wiki mara moja, matokeo mwenyewe utayapenda, uso wako utakaa vizuri. Na hakikisha uso wako usikae mkavu sana au wenye maji maji, uso wako utakuwa moisture. Asanteni sana, na kuomba usahau kusubscribe, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata video mpya pindi nitakapo post.